Emmanuel Kapele ni katibu wa Umoja wa Machifu. Umoja wa Machifu malengo yake ya baadaye ni kuyaendeleza yale malengo yaliyokuwepo huko nyuma ya kuweza kukabiliana na mambo ambayo kama ukiwa peke yako huyawezi. Hii sasa ndio shabaha ya umoja wetu, lakini shabaha ya umoja wetu inatokana na historia kwamba umoja ulikuwepo. Haukuwa umoja unaoratibiwa kwa maana ya kuwa na vikao, kuwa na miongozo na nini, lakini umoja kama umoja ulikuwepo. Wazee wanaosoma historia na vijana wanaosoma historia wataona jinsi machifu walivyoweza kukabiliana na changamoto mbalimbali kwa kutumia umoja wao ule wa zamani. Ila sasa tunafikiri tuwe na umoja ambao baadaye utakuwa na mashirikiano na umoja wa machifu wa kitaifa, lakini pia kufikiri kuwa na mashirikiano na miungano mingine kimkoa, kitaifa na hata kimataifa. Kwa sasa habari zilizopo ni kwamba wako wanaharakati. Kuna mwanaharakati mmoja anajiita Prince Katega. Yeye ni mzaliwa wa Magharibi, mikoa ya Tanzania Magharibi. Kwa sasa anaishi Uingereza. Anasema yeye anachupa kuelekea kuwaunganisha machifu wote katika bara lote la Afrika, kwa sababu anasema siasa ilikwishamaliza kazi yake pale tulipokwenda kwenye kitu kinaitwa Africanization. Kwa hiyo siasa ilimaliza kazi yake, lakini bado mila inatakiwa nayo ichukue nafasi ya kuziamsha mila za zamani zile ziweze kupangwa vizuri bila kuathiri imani za kimapokeo hizi ambazo zimetoka bara Asia na nyingine bara Ulaya, bila kuathiri. Kama mababu zetu wale walikutwa wana imani fulani fulani zisizoleta madhara, zisizopingana na haya mafundisho ya sasa, basi ziendelezwe kwa manufaa ya sasa na kwa manufaa ya baadaye. Kumbe wakati wa kuyafanya haya mambo ndio huu. Kumbe umoja wa machifu ambao sasa leo tuna shughuli muhimu ambayo penginepo ufafanuzi wa zaidi kwa nini tunahitaji kamati itakayotakiwa kuzinduliwa leo unatokana na msingi wa zamani wa kihistoria kwamba tulikuwa na umoja, umoja ukafifia kidogo, umoja unatakiwa uanzie. Kwa hiyo tuna mahala salama pa kuanzia na tuna mahala salama pa kuendelea na safari yetu.
Kwa jina naitwa Michael Moses Sikazwe, ndio chifu mtono wa nne himaya ya Ulungu. Karibuni kwa Ulungu. Sisi kama chifu tunawapeni baraka zote, myao yonse ya Ulungu, Mambwe, Uchile, Yangalile, Kansi, imamkolelela mkaombe ningo mwimilile na kutala imuntu ale aza kabukike kakowesha paka si uleke lusangulo lu lukaombe ningo na twalenga kuleza mwe siwakwepusha amkolelele. Amen.
Na hasa katika jamii ambayo maadili yameporomoka. Sasa kwa machifu ndio mara pake. Machifu maadili yameporomoka kweli, na wote wanazungumza hivyo, na hasa kwa jamii ya sasa ya vijana. Sasa kwa hiyo machifu wana kazi kubwa, na tunaomba kwa kweli mtusaidie turudishe ile hali ambayo ilikuwepo zamani.
Jina naitwa Frank Rupimo, diwani kata ya Milanzi. Na machifu kwa pande zote za Rukwa, kwa hali hii mlioifanya kutufanya tuwe na muungano ili tuendeleze mila na tamaduni zetu, kwa sababu bila haya ndiyo maana unaweza ukaona hata vijana wetu maadili yanashuka. Lakini yanashuka kwa sababu gani? Tunatumia ngao ya serikali, maana kwamba unajua serikali na mahakama na polisi na vitu vingine. Tofauti na huku kwenye mila zetu, vijana walikuwa wanaitwa, tukiona anaenda kinyume tunamtenga. Kumtenga tu ni silaha tosha kabisa. Kwa hiyo kumbe tukizikumbatia na kuziendeleza mila zetu tulizojengewa na hawa waasisi wetu, tunaweza taifa hili tunaweza tukaliweka kwenye mikono salama na maendeleo yaliyo bora.